Karibu mtazamaji, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, tuko na Miresha Owiti upande wa lugha ishara. Tunaanza na masuala ya elimu ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha ameendelea na msako wa kuhakikisha kwamba serikali inafikia 100% ya wanafunzi wanaojiunga na shule za upili baada ya kutoka katika shule za msingi. Akizuru mitaa ya Kibera na Mukuru kwa Njenga, Magoha amesema kwamba idadi ya wanafunzi ambao wanajiunga na shule za upili inazidi kuongezeka na haswa wale ambao walikosa kujiunga na shule hizo kutokana na ukosefu wa karo na wale waliopata mimba. Mwanahabari wetu Kimani Githuku anatufungulia KTN leo weekend Jumamosi ya leo.
Siku ikiwa bado changa, waziri wa elimu Profesa George Magoha aliandamana na baadhi ya maafisa kutoka kwenye wizara ya masomo na pia ya usalama katika mtaa wa Kibera. Hii sio ziara tu, ila ni harakati za kuwasaka wanafunzi waliobaki nyumbani huku wengine wakijiunga na shule za upili. Magoha pia alifika katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga akielekezwa na viongozi wa maeneo haya. Moja kwa moja akaingia katika makazi ya watu. Kutokana na hali duni ya maisha katika mitaa hii, wanafunzi wengi hawajakuwa wakijiunga na shule za upili.
I would like to urge all members of the education sector, together with those in the Ministry of Interior and Coordination of National Government, through the regional commissioners, county commissioners, assistant county commissioners and chiefs, that we must continue. Like I said in the morning, we have mopped up to 93%. There are now about 10 counties that are at about 100%, another 20 that are at over 95%. The coast is doing very well. In fact, Tana River and Lamu are approaching 100%, together with Mombasa. But we still have a challenge in Kwale and Kilifi, and we also have a challenge in a few other counties. And with this exercise, will continue for the whole of next week until we reach 100%.
Na kwa wale waliopata mimba katika shule za msingi na hata kujaliwa na watoto, hakuna aliyeachwa nyuma, huku serikali ikihakikisha kuwa wamejiunga na shule za upili.
His Excellency the President directed that we focus 3,300 of those scholarships to go to the slum areas in the urban areas. And beyond that, there are many non-governmental organizations that are providing scholarships.
Wazazi, maafisa wa elimu na wale wa usalama wamehimizwa kushirikiana ili kuhakikisha hakuna mwanafunzi atakayewachwa nyuma. Wiki ijayo Waziri Magoha atakuwa anazuru kaunti zinginezo zikiwemo Baringo na mtaa wa mabanda wa Kiandutu katika kaunti ya Kiambu. Waziri wa elimu ameahidi kwamba shughuli hii itaendelea katika kaunti zote hapa nchini, huku akieleza kwamba serikali imeweka mikakati kuhakikisha wanafunzi wote waliofanya mtihani wa darasa la 8 wamejiunga na shule za upili. Kimani Githuku, KTN News, katika shule ya upili ya wasichana ya Embakasi, kaunti ya Nairobi.
Naam, kwingineko ni kwamba kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amesema kuwa atakiuza chama hicho kama chaguo la Wakenya wakati wa uchaguzi.